Tutamfikia kila mmoja ambaye tunamdai. Tunaanza sasa utaratibu wa kufungua mashtaka ya jumla, ni summary suit. Na hii tutapita kwenye vyombo vyenu vya habari mtutangazie wale wote ambao watakuwa wamehukumiwa na majina yao tutaweka kwenye mtandao. Tumekwisha jiridhisha sasa hivi tunayo namba halisi, majina halisi ya kila mmoja ambaye anadaiwa. Kwa hiyo tutatangaza na pia tutafanya summary suit. Lengo la summary suit ni kwamba tutakushtaki bila wewe kuwepo. Tukifanikiwa kupata hukumu, tutatumia hukumu hiyo kukufuata popote ulipo, na tukipata bahati ya kukuidentify tutachukua amana yako yoyote ili tuweze kurudisha kiwango chetu cha fedha. Nadhani nimejibu swali hilo.
Wangapi mmewakamata?
Ule operation haikuwa kwa ajili ya kukamata, ilikuwa kwa ajili ya recovery. Kwa hiyo tulikuwa tukifuatilia wanaodaiwa. Sasa kusema wangapi tumewakamata haikuwa sawa sawa, isipokuwa labda kuhusiana na watu ambao wanafanya mauzo ya upangaji kwenye nyumba zetu, hao ndio 30 tumewakamata. Nadhani na wa mwisho alikamatwa wiki mbili zilizopita hapa na mliona kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Tuliamua makusudi, wale wengine tulikuwa tunahifadhi privacy, lakini baadaye tukagundua labda ili watu waweze kuona kwamba tunafanya hilo zoezi ni vyema sasa tukaanza kuweka wazi. Tulimfuata, watu wana guts sana, aliamua kutangaza kwamba anauza nyumba yetu, njoo uchukue milioni ngapi sijui 8 ulipe. Tukasema basi sisi ni wateja, tunaomba tuje kununua. Tukakutana naye, tukazungumza naye, tukamkamata. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo operesheni ya kukamata watu wote ambao wanauza nyumba zetu bila kufuata utaratibu, lakini wakati huo huo tunaendelea na operesheni ya ukusanyaji wa kodi. Operesheni ya ukusanyaji wa kodi, ndugu waandishi wa habari, wakati mwingine huwa inakuwa ya kudhalilisha kidogo, kwa sababu kama hukulipa kodi yetu tukakupa notice ile ya kawaida ika expire, tukamwambia dalali aje kukutoa, huwa anakuja kutoa vitu vyako anatupa hapo nje. Sasa kama mtaani wewe ni mtu unayeheshimika, mama wa heshima au baba wa heshima, alafu unatolewa vifaa vyako vinatupwa hapo nje, kila mtu anafahamu kwamba wewe unadaiwa kodi. Haileti picha mzuri. Kwa hiyo ni waombe tena wapangaji wetu, nitoe rai kusisitiza maneno ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu ameyasema, tulipe kodi ili tusifike huko kwa kudhalilishana. Haipendezi, hata sisi hatupendi kuja kufanya hivyo, lakini tunalazimika kutokana na kwamba tunahitaji kukusanya mapato halali ya serikali.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.